Ladies and gentlemen, John chapter 15 verse 13. Bible says, greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Nazungumza kuhusu upendo. Upendo wa wanadamu ni upendo ambao unafika mwisho, lakini upendo wa Mungu ni upendo wa milele. Mwanadamu anaweza kukupenda leo akakuita hani hani, lakini kesho akakuona Hanifa, kesho kutwa Hanifai. Leo mpenzi wako anaweza kukuita dia, oh dia, lakini kesho akikuchoka anakuona Diana. Kesho anaweza kukuita baby, oh baby, lakini baada ya siku nyingi amekuchoka akakukinai, anakuona ni baby short. Anaweza kukuona mpenzi, lakini anakuona panzi baada ya siku. Anakuita queen, queen, where are you queen? Baada ya muda anakuona ni queenini tu. Anaweza akakuita leo mke wangu, akakuona mke amezana wewe, baada ya siku nyingi anakuona wewe ni mkeka tu. Lakini upendo wa Yesu ni upendo wa dhati. I'm talking about love, love from to Jesus Christ. Yes, thank you. God bless you. Hallelujah. Wanapenda amina ziwe nyingi. Hallelujah. Ukijua siri iliyoko ndani ya neno amina, huwezi ukanyamaza kimya bila kulidaka. Ni kama tunda. Tunda. Kwa hiyo unaposema Bwana Yesu asifiwe, unaitikia kwa sauti na kukazia. Hallelujah. Yeah. Basi kama ambavyo tulijifunza jana, naomba Mungu anisaidie nimalize ili kesho niende na kipengele kingine. Jana tumejifunza juu ya kufunguliwa vifungo au kutoka kwenye vifungo kwa wale ambao hawakuwepo jana. Na tukasoma kitabu chetu cha Yohana, huyu mwanafunzi ambaye alikuwa mwisho kufa, Yohana, na kitabu hicho ni sura ya 11 mstari kuanzia ule wa kwanza mpaka 44. Tukasoma, baadaye tukapata fafanuzi baadhi, lakini na mstari wetu mkuu ni ile mstari wa 44. Naomba nisome huo mstari tena. Biblia inazungumza, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Sidhani kama duniani, sijui labda kwa yule mama ambaye alikufa akafufuka siku 4, anaitwa Domitila Nabibone, ambaye nilikuwa nahubiri naye mkutano mmoja pale Mwanza. Sijajua huyu, lakini namuona Lazaro alikuwa kwenye kaburi amekufa ni siku 4, alafu Yesu anamfufua Lazaro. Kwa hapa haraka haraka hapo ninajifunza kitu kwamba sidhani kama tatizo lako linafikia kwa Lazaro. Sidhani kama tatizo lako linamfikia Lazaro. Na kama Lazaro alikuwa amekufa, kwanza aliumwa akazidiwa, ambapo wewe hujazidiwa, alafu amezikwa kaburini. Siku ya kwanza amekaa, ya pili, ya tatu, ya nne, bado Yesu anakwenda anapiga kelele, Anasema Lazaro toka huko njoo huku. Ukiona unakuta kwamba Lazaro alikuwa tulikuwa tumeshamsahau wakati huo kwamba ndio basi tena tumeshakata tamaa. Lakini kwa mimi na wewe tunaona kwa hali tulionayo bado tuko vizuri kuliko Lazaro. Haleluya. Tuko vizuri kuliko Lazaro. Usifananishe madeni na kifo cha Lazaro. Amen. Usifananishe kichomi kinachokusumbua na vidonda vya tumbo na kifo cha Lazaro. Usifananishe. Bado Lazaro alikuwa ni mfu kabisa, hajielewi. Na fuata wewe unaweza kutamka. Unaweza kusema Bwana nikumbuke. Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kufanya nini? Kusikia. Na kusikia huja kwa sasa na unapotamka kwa kinywa chako, Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako. Sasa Lazaro hawezi kutamka, lakini bado Yesu anafanya nini? Sasa wewe unayetamka una ubora zaidi, una neema zaidi. Sasa tusema tunaangalia vifungo. Yesu akalia machozi kwenye lile pango, amesimama. Watu wakasema ananuka. Nadhani kila mmoja alishika pua kwamba wakifungua hapa hapakaliki. Yesu akasema Lazaro toka huko nje, Lazaro toka huko, njoo huku nje. Lazaro akatoka. Kwa tafsiri nyingine kwa naona unaweza kadhani Lazaro yuko ndani, lakini yuko ndani mahali pasipo sahihi, yuko kwenye kifungo. Ni kama anaambiwa njoo huku nje, lakini aje huku ndani kwenye usalama. Aje huku Lazaro. Biblia inasema kwamba Lazaro akatoka, lakini amefungwa sanda na leso mikononi na miguuni. Sasa hapo nataka tujiulize vizuri kwa pamoja. Akatoka aliyekufa. Akatoka aliyekufa. Sasa natamani kupata kwa walimu huku ambao wako mashuleni wanatufundisha shule za msingi, wataalamu wa Kiswahili. Akatoka aliyekufa. Sio ni Kiswahili kilichopita au ni cha sasa au kijacho? Nataka tujue hapo huu msemo huu, kwa sababu kuna wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao. Sasa tuulizane ni wakati gani hapo? Hebu ongea mwenyewe. Akatoka aliyekufa, ongea. Jisemeshe mwenyewe, alafu tafakari kidogo. Mtu ameshakufa anatoka, lakini aliyekufa. Akatoka lakini aliyekufa. Sijui tafsiri nyingine baba, lakini akatoka aliyekufa. Hajasema aliyekuwa amekufa. Aliyekuwa amekufa ni kama alikuwa amekufa ndio ametoka sasa, lakini akatoka aliyekufa. Ni kwamba akatoka ambaye amekufa. Sasa sijajua, naomba tusaidie. Hii ndio kusoma Biblia kwa makini. Soma Biblia ukakimbia, tulia. Okay, naomba nijitetee mimi baba. Najua tuna Gamalieli hapa, mwalimu wa Bible. Naomba baba kwa upendeleo nihubiri vile ambavyo nimepata mafunuo na jinsi akatoka aliyekufa, maana yake bado ametoka ana hali ya ufu. Amen. Akatoka na hali ya ufu, maana yake bado kwake kuna hali ya nini? Ya ufu, ya kufa. Ametoka na sanda, amefungwa miguuni na mikononi na leso. Sasa kama amefungwa leso, alikuwa naoneje wakati anakuja kutoka kwenye lile pango? Na nikawa ninajiuliza sasa, ile nguvu ya Mungu iliyoko kwa Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, aliposema tu Lazaro toka huko, tena alikuwa anaongea, sio ukiona pale ni kama alikuwa anaongea kwa hasira, akiwa na hasira ya maonevu alivyoonewa Lazaro. Alafu Na akadondosha machozi kuonyesha anashiriki mateso na maumivu. Lazaro, njoo huku. Mtu ambaye unampenda unamwona kabisa anakata roho hapo, utakacholia hutalia, utalia na utaongea sauti ambayo ni ya huruma, ni ya kumhurumia. Sasa njoo huku. Lazaro anatoka, ile nguvu ikamfufua Lazaro, lakini haikutoa sanda, haikufungua sanda, haikufungua leso. Hapo tunashukuru Mungu tumepata cha kuhubiri. Ingekuwa imefunguliwa sanda na leso, tusingekuwa na ujasiri wa kuendelea kuhubiri ujumbe huu. Labda tungehubiri kwa namna nyingine. Amen. Amen. Kwa nini? Alafu Yesu Kristo sasa jua alikuwa anatembea hivi na zile leso, sio alikuwa anarukaruka hivi. Alikuwa anaruka, sio anafanya, maana yake amefunga sanda. Kuonyesha kwamba ukifungwa huna uwezo wa kuharakisha kwenda kwenye baraka zako. Ndio watu wengi ni muda mrefu sana hawaendi kwenye baraka zao. Toka umenunua kiwanja mpaka leo hujajenga. Toka umeanza kupanga plani ya maisha mpaka leo mmoja na lenyewe unasuasua. Nini? Kuna vifungo. Hawezi kukimbia na hawezi kuongea, bado kuna matatizo. Yesu anasema mfungueni, kanyamaza kimya. Nikasema kutakuwa kuna maelezo yamejificha pale kwamba mfungueni, muhakikishe mnampa chakula fulani, uji, msimpe chakula kigumu, mkamwogeshe, mumpeleke mahali fulani, akae kwanza huko, asitoke nje mpaka alikave vizuri, ndipo sasa mkishaona yuko sawa ndipo mumwache aende zake, lakini asiondoke na hali hiyo, kwa sababu hawezi akaanza kuondoka Lazaro kuhubiri wakati ananuka bado hali ya ufu, watu watakimbia. Yule mama alikuwa ananiambia wakati yuko siku ya kwanza, kila akitaka kuzika anatokea mtumishi wa Bwana anasema Mungu amenituma haraka, anasema msimzike huyo mama, ana kazi naye huyo Domitia na Bebona, msizike haraka. Mama yule siku ya nne akaja akafufuka, akapiga chafya, kupiga chafya, lakini bado hali ya mwili haijakaa vizuri. Funza walikuwa wanadondoka tu, hata akiwa anatembea akifanya tu funza wanadondoka. Sasa hawezi akatoka muda huo huo kwenda kufanya nini? Kwamba nimefufuka, watu watasema huu mzimu. Lazima akae atengenezwe kwanza. Ndio maana unaona kuna matabia yametoka mengi sasa. Kuna watu wameokoka. Kitendo cha kuokoka ni hatua ya kwanza. Kuokoka ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili ambayo ni muhimu ni kukombolewa kutoka kwenye vifungo. Hiyo ni hatua ya muhimu sana ambayo sasa Yesu amewapa watumishi wake kazi ya kufungua hawa waliofungwa. Ndio maana wako wachungaji, wako watumishi, kwamba mumfungue huyu mtu alafu mumwache aende zake. Hakumwita mtu ambaye amefungwa sanda na leso amfungue mtu aliye na sanda na leso. Wale ambao wako vizuri mikono na miguu wana nguvu, na kuna watu wana vinyaa, lakini kuna watu ambao wako vizuri sisi watumishi tunakutanaga huko, mtu akikufunulia likidonda, hata ukipelekewa chakula ule huwezi kula, lakini kwa sababu ya huduma na sisi watumishi sio kwamba tu ni zaidi ya madaktari, kwa sababu unaenda kuweka mkono pale, na hata kama hutaweka mkono utaweka kwa mbali hivi, lakini tayari katika kuna bakteria fulani zinalukaluka pale. So unapoweka mikono juu ya mtu mwenye shida, manake na wewe uko hatarini. Ndio maana wazungu wajanja wanapokuja kwetu, anapoombea anasalimiana na mtu, anatoka kuna dawa zao special kama mafuta Kumbe anaua bakteria za kila namna. Ndo anachukua, yani anakusalimia vizuri vizuri vizuri, hagusi kitu chochote kula. Anakwenda kule chumbani, anafungua kale kadawa, anajipaka. Yani hapo tayari ameua sumu zote alizozichukua kutoka kwako. Lakini sisi ashukuriwe Mungu, alisema mtashika vitu vya kufisha vitawadhuru. Limetuokoa. Hilo ndio ambalo limetuokoa. Amen. Kwa hiyo alitumia mtu ambaye yuko vizuri, hana kinyaa. Maana yake hana dharau, hakudharau pamoja na matatizo alionayo. Ndio Mungu akamtumia. Hivi mnafikiri humu ndani hawako watu wana matatizo? Mchungaji angekuwa na moyo mwepesi na mama mchungaji na familia wangekimbia. Lakini wako sawa. Mungu akaona hawa wamekidhi vigezo, wana misuri ya kuvumilia. Kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea. Washirika sisi tumetoka na kila mtu na tabia yake, vifungo vyake. Anapokuja huku kila mtu watu wanasumbua eti. Wanasumbua eti. Mwingine kidogo tu shida, mwingine oh, nimepigwa na mume wangu, mwingine ameolewa na mwanaume kwao na vifungo vya ukali vya kupiga mke, mwingine kule na vifungo vya hasira kwao. Akija akikutana kule, mchungaji ndo anakuwa na kesi, magonjwa aliyotoka kwenye maukoo, maumaskini, ubairi. Sisi mimi haya bwana, si kabila langu la Uhaya. Hata kama hatuna hiyo tabia, kitu ishanenewa. Kunenewa maneno ni kifungo. Unanenewa kwamba kabila hili la wazinzi, hizi zinzi sana, Wahaya. Alafu wanajisikia sana, wanadharau sana. Hata kama tuko hivyo, unajikuta tu kiniona, ukisikia Muhaya unajua ndio wale wale. Sasa nisipofungua mimi hiyo na kufunguliwa, hiyo hali itasumbua, kwa sababu tumeshanenewa kwa matunda mnakula. Kwa hiyo hata kama sitatamka mimi, nikitamkiwa ni tunda, nitajikuta natafuna tu. Hasa tukaona Yesu anamwambia Lazaro toka, toka Lazaro, lakini bado ana vifungo. Vifungo hivyo ni leso na sanda. Kazi ya sanda na kazi ya leso hiyo ni kumvalisha mtu ambaye ni mfu, si ya kutokea out. Leso haifananishwi na suti, sanda haifananishwi na suti na gauni zuri, kwamba hii sanda ya kuvaa Christmas, nani ameiweka hii? Kwamba mwaka mpya nitavaa sanda, hakuna. Kwa sababu ukishakufa ndo unawekewa kule. Na hata ukivaa sanda ukalala hapo nje watu watakimbia. Ni nguo nyeupe special kwa maziko. Sasa inatakiwa iondoke ili watu wasikukimbie. Wamemfunga leso, kitambaa usoni, manake giza. Kuna vitu tumewekewa kwenye macho, tunashindwa kuenda kwenye hatima zetu. Na si kwenda kwenye hatima, manake huwezi kuona mbali. Si kuona mbali tu, huwezi kuongezeka. Okay, huwezi kuona fursa. Wamefunga leso. Yesu akasema toweni leso, toweni sanda, alafu mwache aende zake. Na aliwatumia watu ambao hawajafungwa leso, hawajafungwa sanda, wamfungue mtu mwenye sanda na kumtoa leso. Sidharau watumishi wa Mungu, amewekwa kwa ajili ya kazi. Na ndio maana kuna kazi Yesu alifanya na kuna kazi amebakizia watumishi waifanye. Alimwambia Lazaro, fufuka, toka huko, akatoka. Leso, sanda, mchungaji anamalizia kutoa. Watumishi wa Mungu wanaposimama kama hapa, kuonyesha kwamba mafundisho yanatusaidia kutoka kwenye leso na sanda. Tulipookoka ni hatua ya kwanza. Nilisema kuokoka ni hatua ya kwanza. Ya pili ni kukombolewa. Tunapofika ibada, mimi ninaamini ibada kazi yake ni kutufungua kwenye vifungo. Lakini kuna watu ni wavivu wa ibada. Sasa anafunguliwa wapi kifungo? Lakini wakati huo huo napata ufunuo kwamba ni mafunuo tu napata, naendelea kuelekezwa kwamba wakati huo huo kuna vitu vinavyokazia vifungo. Kuna vitu vinavyokazia vifungo.
Unapokuwa na hasira mara kwa mara, vifungo vinazidi kukazika. Dhambi ni mbolea kwa ajili ya vifungo, vinaimarishwa. Hutakiwi kuwa na kiburi, dharau, majivuno, hasira za hapa na pale kanisani. Wewe unakwazika tu, yani mpaka watu wakikuona wanasema hey, huyu atakwazika, ukisema hivi atakwazika. Wanakuogopa kanisani. Kidogo tu umekwazika. Mungu atusaidie na kwenye kwaya zetu hizi. Walimu wana kazi, lakini wakati mwingine na wanafunzi wana kazi. Kila mtu mjuaji, kila mtu ni mwimbaji, ana sauti. Nani aimbishe Jumapili? Nani asiimbishe? Kila wimbo kuna mtu anaupenda. Ukitamka wimbo huu kuna mwingine haupendi huo wimbo. Hapo ni tatizo. Hicho ni kifungo. Hatuko hapa kwa sababu kuna kitu nakipenda. Tuko hapa kuna kitu Mungu anachokipenda akifanye. Bwana Yesu asifiwe. Nisichukue muda mrefu sana. Hasa tukaangalia jana. Sasa nikisema nirudi nyuma hapa, muda wangu nakwenda, nataka kwenda kwenye point. Tukasema vifungo ni nini? Tukatamka jana kwamba kutokuwa na ufahamu. Namba moja hiyo ambao walikuwepo jana waliandika, kutokuwa na ufahamu. Namba mbili, umaskini ni kifungo. Roho ya kukataliwa nilitamka jana, na mimi ilinitesa sana ya kukataliwa. Kila ninapokwenda kuishi, nimeishi na watu wengi sana. Kuna mwingine nafika usiku tu nimeweka na mabegi yangu nalala tu kwake kule, alinipa msaada afu alisafiri. Alienda mbali kabisa. Sasa nikawa nakwenda nafanya shughuli zangu narudi nikulala pale nyumbani najipikia, mwenye nyumba hayupo. Siku nafika nakuta usiku kwenye saa 2 nakuta wamechukua kabegi kangu wamekatundika nje, alafu wamefunga wamekachia kabarua pale kwamba kaka ametutuma kwamba tufunge mlango, wewe utajua kwa kuenda. Ni usiku saa 2, ndaenda wapi? Roho ya kukataliwa. Na kuna wakati tunawekewa mpaka vikao kwamba wewe unakula wapi, ulitoka wapi, unaishi wapi. Sasa maana kulaga kwa mchungaji pale. Kwa nini wakati tunaweka bajeti ya kwa mchungaji? Maana yake nimeongezea idadi pale, nimeongeza bajeti. Kwa kuna mtu aliyenifukuzaga, nikaenda nikakaa kwenye stuli, nikaenda kukaa sio kwenye stuli, nilikaa mahali maana sina. Ukienda huku amenifukuza, huku amenifukuza, huku amenifukuza, roho ya kukataliwa, spirit rejection. Kwa niliamua kuondoka, sijui na kuelekea. Niliangalia dunia, niliona hakuna mwenye matatizo kama mimi. Niliona kuna jiwe tofali, nilienda nikalikalia ile tofali, nikaegamia kwenye ukuta. Sioni hatima yangu. Mafanikio, baraka, kuoa, familia, kila kitu, kuja kuvaa hivi nilivyovaa naona ni ndoto kwangu, ni kama usiku wa giza. Nimekaa pale tu. Mtu mmoja anakuja, alikuwa anatufahamu, tulikuwa tuna maisha mazuri. Maisha yanabadilika usipokuwa makini. Leo unaweza kuwa uko vizuri, lakini kesho unao ukawa uko chini. Aliye chini akawa juu. Kwa hiyo unapokuwa umebarikiwa, tengeneza mazingira, siku itakapokuwa unaenda chini, wale wakuvute juu muwe nao sambamba. Ukiwadharau walioko chini, kesho hawatakusaidia kwa sababu ni daraja. Watumie hawa ambao wako chini kuwa daraja, tengeneza daraja ili ukiwa chini nao pia utatumia hiyo ngazi kupanda. Nikamwona mtu anatokeza, vipi? Nzuri tu brother, sasa siku nzuri. Nimetulia tu namwangalia, sielewi chochote. Akaniuliza swali ambalo lilinifanya ni machozi yatoke kwa sababu ya kile kifungo. Ah, dogo uko wapi siku hizi? Nilimwangalia, alikuwa anafahamu wazazi wangu walipokuwepo, mamangu mdogo alikuwa anafanya kazi, anajituma Zanzibar, anakuja Dar es Salaam, anakwenda huku, anafungua, anazungusha. Kwa hiyo nilikuwa nakula, nasoma, nilikuwa niko vizuri sana darasani. Lakini kutokana na matatizo yakanisababisha nikashindwa kuperform vizuri. Nilimwangalia kwa sababu alikuwa anatujua. Akasema pole na matatizo, asante dogo. Asante. Nikamwambia nashukuru. Unaishi wapi? Nikageuka nikamwambia pale kwenye tofali ndio nyumbani kwangu. Akasema sikuelewi, nikamwambia ndio nyumbani kwangu pale.
Wewe dogo tunatania, nikamwambia sitani kaka, ndio nyumbani. Nini? Roho ya kukataliwa ilinitesa. Lakini namba 4 tukasema magonjwa. Magonjwa mara kwa mara hayaponi, ni vifungo. Lakini tukasema magonjwa tulishasoma jana, naomba nisisome jamani, naona kama nitanani muda, nataka niende na muda wangu vizuri pia. Amen, haleluya. Sitaki kupoteza muda. Roho ya kukataliwa nimeshaisema, lakini kuna sasa tufanye nini? Vifungo hutokana na nini? Maagano ya kiukoo namba 1, maagano ya kikabila, maagano ya kitaifa ama nchi, ardhi. Maagano mengine yanatokana na zawadi hizi tunazopewa. Zawadi zingine zinakuwa sio nzuri. Wakati mwingine tunakula vyakula ambavyo si vizuri, wameshanyuizia vile vyakula na hizo zawadi. Kuna watu wanakutamkia maneno mabaya, usipokuwa makini yale maneno yanakudhuru. Lakini tukasema kutokutimiza nadhiri. Ukiambiwa nadhiri ulioiahidi kanisani uitoe. Sio siku zimekwenda unasema oh, asante Yesu nimepona. Itoe ile nadhiri isije ikawa imekufunga. Lakini lingine tukasema zaka, toa fungu la 10, usile fungu la 10. Toa linavyostahili, usilipunguze, usikope kwamba namkopa Mungu. Toa fungu la 10, ukila unakula hatima maisha yako, maana yake unakula baraka zako. Sasa itakuletea shida. Lakini pia lingine, usimseme mchungaji wako vibaya, kuhani, nabii wa Bwana aliyeko hapa. Uliza Musa, Miriam na mwenzake wakawa wanamsema Musa, nini kiliwapata? Haleluya. Hilo na lenyewe lazima uzingatie. Kuna watu hawaendi mbele kwa sababu kuna vitu walivifanya. Vifungo vinatokana na vitu kama hivyo. Wengine walishatoaga mimba huko nyuma, hiyo ni siri yao mpaka leo, hakuna anayejua. Unaweza ukanyamaza kimya, kumbe ile hali inakufuatilia mpaka leo, ulishafanya kosa. Kwa hiyo ili upone ni kumfuata mchungaji akuombee kwa Mungu na kujieleza kwa mchungaji wako, baba, ni kweli miaka kadhaa nilifanya 1 2 3, naomba msaada, siwezi peke yangu. Sawa, hivyo ni vitu kadhaa vya kujinena. Lakini vingine ni vizuri kuwakumbuka wazazi wako. Nenda kawasalimia wazazi wako. Sio unakula raha, unakunywa soda, unakula chipsi, kule nyumbani wanalala na njaa wazazi. Nenda, nyumba imekaa upande hivi, nenda kaitengeneze vizuri, kama Mungu atakujalia kwa kahela kadogo. Katengeneze hata choo. Amina. Kasakafia hata kwenye chumba cha mama wako. Wazee wetu huko vijijini tuwaone ili watutamkie maneno tupate baraka. Haleluya. Ni vitu vya kimsingi hivyo. Haleluya. Lakini pia ili utoke kwenye vifungo tufanye nini? Moja ni kuchukua hatua ili tutoke kwenye vifungo. Ili ndio nilikuwa natamani tuje tuzungumze. Ili tutoke kwenye vifungo. Tutoke kwenye vifungo, tuchukue hatua. Manake chukia maisha hayo unayoyaishi. Namba 1, chukua hatua. Ninaomba tutaenda kusoma nyumbani. Wewe andika tu Zaburi 14 mstari wa 2. Zaburi 14 mstari wa 2. Chukua hatua. Lakini namba 2, ili tutoke kwenye vifungo, mafundisho tuzingatie. Mafundisho yanatufungua. Yanatufungua. Ninaposema mafundisho pia maana yake upate neno la Bwana. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Maana yake naona na kuelekea. Neno linanifungua. Linanifanya kuwa na ufahamu na kuwa na maarifa pia. Kwa hiyo angalia Zaburi, andika Zaburi sura 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Alafu Zaburi 27 mstari wa 4 hiyo. Alafu na Mithali 12 mstari wa kwanza. Mithali 12 mstari wa kwanza. Mithali 12 mstari wa kwanza. Hata anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yoshua anaambiwa ile 1 mstari wa 8, ili upate kufanikiwa sana. Kisiondoke kitabu hiki, maanake mafundisho haya na yaliyomo humu yakamate. Ye shetani anakwenda anamkuta Yesu, anasema kama wewe ni mwana wa Mungu geuza mawe haya yawe nini? Mikate. Yesu akasema hutaishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Hiyo tunaikuta kwenye kama Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Kienda hapo utaikuta kama sikosei. Lingine namba 3, ili tutoke kwenye vifungo, samehe.
Samehe waliokukosea, usibaki na vinyongo ndani ya moyo wako. Kila Mungu anapotaka kukuletea muujiza na kukufungua, anakuta kuna watu umewajaza. Haleluya. Haleluya. Nisikilize nizungumzie hili. Samehe. Andika Mathayo sura ya 6 mstari wa 5. Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 na mstari wa 14 mpaka 15. Kusamehe namba 3. Mathayo 6:5. Na tasoma mstari tena wa 14 mpaka 15 hapo. Kusamehe. Moyo wako unafananishwa kama simu. Nilikuwa nimewaambia watu mahali nikasema, unaonaje siku moja ametokea rais kwetu Chalinze hapa. Aliponiona rais nimeongea point akafurahishwa na mimi. Akasema nimefurahishwa sana nawe kijana. Kwa hiyo sasa naomba viongozi wangu wakuu wa wizara mbalimbali mtajitahidi mchukue namba yake ya simu ili niweze kuwasiliana naye vizuri. Kwa hiyo kijana, chukua namba yangu ya simu, hebu andika haraka haraka hapo. Tuwe pamoja. Mzee Magufuli ametokea, ameniona mimi, alafu ananiambia hebu chukua namba yangu ya simu haraka haraka iandike kwenye simu yako. Sasa na simu yangu imejaa. Yenyewe inachukua majina 300. Na watu 300 humu. Nitafanyeje? Je, nimwambie mzee simu yangu imejaa? Mimi nitakuwa mjinga. Ninachokifanya hapo, ninaichukua simu yangu. Wale wasionipigia, wasionitumia please call me, hawanijulii hali, hata kunirushia M-Pesa, Tigo Pesa, Halotel Pesa wanitumiagi. Miaka mingi imekatika, hata kama ni mzazi wangu anitumiagi pesa, hata kunisalimia wajukuu na shindege aniambii, akaka yangu, mjomba wangu, ninachukua na mdelete. Naenda mule, nina delete ngri nde. Nasema ndio rais. Ananitamkia 0784 444 000. Basi utanicommunicate, tutawasiliana vizuri. Tupange mipango. Naona kuna wizara fulani inatakiwa wewe ukae pale, nimekuona una kichwa. Hapa ni kazi tu. Lazima kazi ifanyike. Tanzania ni ya viwanda. Ninaichukua hiyo namba. Manake nini? Manake moyo wangu ni kama simu. Moyo wangu kama simu. Kuna watu ambao nimewaweka ndani ya moyo wangu ambao hawanisaidii. Ukiniudhi wewe babangu, nikiwa kila wakati tu ninakuchukia, ninajisumbua tu. Kwa sababu kukuchukia wewe, kukuchukia kwanza hakunisaidii mimi wala wewe hakukusaidii. Kwanza napoteza vitu vyangu na kupoteza muda tu, alafu hata Yesu akija siwezi kuenda. Ili sasa niweze kusaidika na Yesu Kristo anataka kuingia ndani ya moyo wangu, nimdelete huyu baba, nimsamee, nimwachilie, nimpende, alafu nimtoe ndani ya moyo wangu, nisiweke kinyongo naye, alafu nimweke Yesu Kristo aweze kunisaidia. Haleluya. Kwa hiyo unapomchukia mtu kanisani hapo unajitesa mwenyewe. Alafu na anayekusumbua akigundua unachukia, unalialia, ndo atakuongezea, ndo anafurahi. Ukitaka ufanikiwe, maadui zako wapate shida, wapuuzie. Wanapata shida unapowapuuzia. Lakini sisi hatunaga maadui. Shetani ndo adui yetu. Samehe. Lingine kufunga. Namba 4 kufunga, ili tutoke kwenye vifungo. Usisahau kufunga. Esta sura ya 4, kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 16. Hapo ni wakati taifa linatakiwa kuangamizwa. Kuna mikakati ya hila imefanyika. Mjomba wake akamwendea Esta akamwambia, wewe uko ikulu, lakini mikakati iliyopo ni kutaka kufanya nini? Cha msingi waraka umeshapelekwa kila kona kwamba Wayahudi tuuawe. Tukinyamaza kimya tunauawa. Haijalishi huko ikulu kwa mfalme. Sasa wakasema tunaingia maombi siku 3. Na Esta akasema nitaingia kinyume na utaratibu. Maombi yanatufanya tuende kinyume na utaratibu. Maadui zetu kufumba na kufumbua tunawateka na tunanyang'anya hatima zetu. Haijalishi, maombi yana nguvu ya kumzuia adui yako. Kufunga kunasaidia sana. Kwa hiyo funga. Namba 5. Hapa nimeandika maombi. Lakini pia katika maombi hayo yamegawanyika, siwezi kuyasema, niseme tu maombi, lakini Andika pia kuna maombi ya vita. Alafu andika Mathayo 26 mstari wa 40. Maombi ya vita. Maombi hapo, maombi ya vita, maombi kuna mchambulisho. Maombi gani? Maombi ya toba, maombi ya kuugua, ya kulia machozi, maombi ya kumpa sifa, maombi mbalimbali. Lakini kuna maombi ya vita, yale maombi unapoamua kupambana na adui yako binafsi. Naona sitakiwi kutumia maombi ya kulia hapa. Haleluya. Kuna mtu amesinzia? Mwangalie jirani yako kulia na kushoto. Asante, tuko pamoja. Maombi ya vita. Mwanangu namfundishaga, ni mtoto mdogo sana, miaka 6, kakijana, ni ndugu yangu yule. Mwanao ni ndugu yako, watoto wako ni ndugu zako. Waga nakafundisha, ukipewa chochote kemea. Ukipewa andazi, pipi, kemea. Chochote ukishaandika homework, funga macho, kemea. Kwaona mwenyewe akisema unasikia tu kwa chini, na chinja, naua. Anaga cha kusema baba asante, anaona anachelewa kuua. Ye naua, na chinja, napiga kwa chini, kwa chini. Baba atakuja ni kuwapa majibu. Siku moja nikikutana na baba nitamwambia baba, kijana wangu huyu hapa, muombee babu. Utaona kitakachotokea. Hana cha kusema sijui ni yeye, ni moja kwa moja na chinja, na chinja, ni kuua. Kwa hiyo wachawi wanajuaga kabisa aka katoto fire. Mama mchungaji siku moja amelala kwenye kiti, alikuwa mkono ghafla ulishtuka, akasikia maumivu makubwa, akalala kwenye nani. Wakasema amekuja mtoto wa Rwiza. Sasa siri wanajaribisha, hebu tuombee mwanangu John, ombee mjukuu wangu. Kakaenda, shika mkono, kwa chela pepo mchawi na chinja, toka kwenye mkono, toka kwenye mkono. Mama akafunguliwa pale pale. Maombi ya vita tuwafundishe hata watoto wetu. Sio maombi umepiga usingizi bana. Pikipiki hiyo. Pikipiki. Pikipiki. Unashtuka kwenye pikipiki. Tuko kwenye vita. Unaposimama kwenye maombi ya vita, sio kupiga magoti. Amen. Nisogeze baba pembeni. Sio kupiga magoti. Amen. Sio kupiga nini? Maombi ya vita. Wala sio kulialia. Wewe pigana na adui yako. Daudi akusema Goliathi, wewe kaka zangu mko wapi? Sauli wapi? Likubwa Goliathi. Alimwambia nitakitoa kichwa chako, maana unatukana wana wa Mungu na kumtukana Mungu aliye hai.
Ninakuitia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Waende maadui zako kwa jina la Bwana wa majeshi. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Hakuna cha mapepo wala majini, hakuna wachawi, kwa jina la Yesu aliye hai.
Haleluya. Usimlembe mchawi unapopambana naye. Usialembe mazombi. Zombi linakuja tu, liambie na kukata kichwa na kukanyaga pua ushindwe kupumua. Natoboa macho yako, ninakata viganja, ninapiga kwenye ugoko. Mchawi yeyote aliyenitafutiza ukiwa chumbani kwako, sio Jehova, naonewa. Unaonewa we litoto. Nikatoto kangu utashangaa kanakimbia yako, dadi dadi, kuna mtoto mmoja amenipiga. Naambia we komando, we komando.
Akikupiga msamehe, mwambie Mungu akubariki. Umesikia dadi? Dadi. Dadi. Sawa. Kakienda huko kakipiga unasikia tu Mungu akubariki. Na kafundisha ukomando. Sio unakuja unalialia tu. Tunaposema kemea, kuna wengine tunasema haya, anza kukemea roho ya mauti. Sio kukemea huko. Nimeshakwambia adui akikuona unalia ndo anafurahi. Na walichokuwa nakitaka udondoshe machozi kwa ajili yao. Kama unalia, lia kwa ajili ya mema Mungu aliyokutendea. Kwamba Mungu sikutegemea. Ninavaa suti yangu, nina nyumba yangu naishi Adonai. Machozi yanamwagika pwa. Maombi ya watakatifu. Sio umepigwa na zombi ki. Ni kanisa langu sitaki liende hivyo bwana. Be stranger. Kuwa stranger, nimekwambia li stranger limoja linapigana na makomando 10. Linawalaza flat. Na makomando sio mchezo. Akiingia komando wawili hapa Chalinze inavurugika Chalinze. Kwa sababu ukirusha jiwe jamaa, jiwe lina bounce tu ngingi, jiwe linadondoka, hapo anageuka na kukamata roba na kunja shingo. Akikupiga shetani ndi, unasema oh Jesus. Unakamata jini hilo. Unaliambia na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga. Unakunyonga, unakanyaga kwenye pua pale. Nasema cheza na unaocheza nao. Alafu unauliza wengine mko wapi? Maombi ya vita. Mwambieni unapokuwa kwenye maombi unatamka namna hii: Baba, katika jina la Yesu ninapambana na maadui popote walipo, wakiwa mashariki na ua, wakiwa magharibi natuma makombola, wakiwa kaskazini natuma makombola, wakiwa angani ama chini ya ardhi, wakiwa baharini ufukweni, wakiwa njia panda, wakiwa makaburini, wakiwa kwenye misitu. Unavuta pumzi kidogo. Ninachinja mmoja baada ya mwingine, nachinja mmoja baada ya mwingine, navunja vioo vyao, narusha mawe mazito yenye tani 700, ninapasua vichwa vyao sasa hivi. Yeyote anayenitafutiza naua, yeyote anayetafutiza maisha yangu na haribu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeyote anayetafuta watoto wangu naua, roho ya mauti naiua, ninaua roho ya magonjwa kwa jina la Yesu. Popote walipo maadui napiga, ninabomoa kwa jina la Yesu aliye hai, ninatoboa macho yao kwa jina la Yesu. Sikiliza, mimi nikiwaga ndani naomba, nikisikia kwenye bati kumelia ndi, sina shida, ndio napumuaga. Nasema ninakamata nyundo katika jina la Yesu, nazama katika ulimwengu wa roho popote ulipo. Ninatuma malaika haraka, nifungieni huyu aliyeingia humu, funga minyororo, weka pembeni, alafu muniachie kazi. Nakuja na nyundo, napiga kwenye ugoko, sikia nyundo katika ulimwengu wa roho, naiona kama katika ulimwengu wa roho inatua di kwenye ugoko, nasikia mchana napiga, unapiga humu mnamo umaga ndoso. Jina la Yesu ninakamata. Kuna mabati fulani hivi kama chuma, ninaweka kwenye moto, alafu ninasaba mchawi kwenye makalio, wop, napiga kikatili, mchawi hawezi kunisogelea. Nani anafuatilia mtoto wangu? Ninampiga mweleka. Nani anafuatilia mke wangu? Ninamuua huyo mpepo. Ninapiga kwa jina la Yesu Kristo. Aliyesababisha umaskini kwangu napiga kwa jina la Yesu. Aliyesababisha magonjwa napiga kwa jina la Yesu. Nasababisha kwa jina la Yesu. Kiramaso keta ta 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 ta. Hayo ni maombi ya vita. Ndio maana tunanyanyaswa, hatujui haki zetu za kimsingi. Tumepewa haki zetu za msingi, tumia hiyo. Usipelekeshwe na mizombi mivampaya.
Mimi nakwambia stranger wa kiroho huwezi kumkuta kwenye season mpaka ya kwanza mpaka ya mwisho. Iliko tu ni stranger pale. Wanakuteka. Wenyewe wanaingiza hela pale. Ndugu yangu kutoka Mto Mtongani, Ngara Mtoni pale, nakuletea season nyingine ya Kikolea nzito kabisa huyu. Ewa, mambo kabisa pale unakutana na mtaalamu anaruka juu angani, umekaa na wewe. Wameteka ufahamu wako. Hapana, niko mandoo kama mimi. Niko kwenye Bible. Naichambua Bible. Niko na gombo la juu. Maana tarajia ya mbinguni, niko natengeneza hatima yangu. Ninaangalia pale. Kuna watu wanashabikia timu kuliko hata wokovu. Barcelona, Manchester, Arsenal. Unamtamka Aluna pale utafikiri unamfahamu. Ronaldo utafikiri umezaliwa naye kijiji kimoja. Lakini tukikwambia habari za Yohana, kuambia baba yake na mama yake utasikia, ngoja nimpigie mchungaji. Stranger kama mimi siwezi kufanya hivyo. Ninakaa ninatulia na gombo la chuo. Utanikuta niko chumbani kwangu pale na nimepiga magoti. Natengeneza network ya kiroho. Nasema Roho Mtakatifu, niko mahali hapa ili nitoke kwenye vifungo. Maombi ya vita. Lakini lingine, namba 7, namba 6, namba 6, damu ya Yesu. Kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sura ya 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Unaanza kuashiria damu hiyo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo. Unanyunyiza kwenye nyumba yako, kwenye biashara, kwa watoto wako, kwenye kazi zako, kwenye mavazi yako, mahali popote, kwenye kitanda unacholala, unanyunyiza damu ya Yesu mazingira yote. Alizingira kanisa la Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina nguvu. Inavunja maagano, inakata vifungo. Damu ya Yesu Kristo. Umechelewa kuolewa, tumia damu ya Yesu. Umechelewa kuoa, tumia damu ya Yesu. Biashara ziendi, achilia damu ya Yesu. Mwambie, naachilia damu ya Yesu ivunje kila nila mahali popote zilipo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kingine, namba 7 ambayo ni ya mwisho, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana huyu. Madhaifu mengi tunayo, hatuwezi, ila Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye madhaifu haya. Sisi hatuwezi. Na hata Yesu Kristo wakati anaondoka alisema msiondoke Jerusalem mpaka ashuke Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Na inatakiwa mimi niondoke ili Roho Mtakatifu aje. Hallelujah. Roho Mungu anaposhuka kwako, maana yake ufalme wa Mungu unakuja ndani yako. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi, maana anatusaidia ni yeye. Uwe na shauku ya kumhitaji Roho Mtakatifu. Roho ni jina lake, sifa yake ni utakatifu. Roho Mtakatifu, maana ya Roho ni Mungu asiyeonekana, au ningetumia Kiswahili kama kiumbe kisichoonekana, nafsi isiyoonekana. Roho Mtakatifu. Nampenda Roho Mtakatifu. Huduma yangu miaka 20 nimefika mpaka sasa ni Roho Mtakatifu. Nimealikwa hapa kwa sababu ya Roho Mtakatifu, si kwa sababu ya nyimbo zangu. Wangapi waimbaji? Waimbaji ni wengi Tanzania hii, wako wazuri, wamevuma, ni maarufu, lakini sijaalikwa kwa sababu ya umaarufu, nimealikwa kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kuhubiri. Maombi yatakuwa ni mazito, huwezi kuomba. Akija Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba. Hauwezi kupanga vizuri.
Maombi yako, maombi sasa na barua anaandika mtu ambaye hata shuleni hajaenda, hajui kanuni za ofisi, ameandika barua. Unajua kuna ufundi wa kuandika barua. Unaweza ukaandika tu juu juu barua kwa sababu huna utaalamu wowote, lakini ukishaandika barua ile unapeleka ofisi labda ya waziri wa nishati na madini, unatakiwa ile barua umtafute mtu msomi mwenye utaalamu akurekebishie ile barua. Bwana, nimeandika na shida moja mbili tatu. Yeye anaanza kutoa hapa, huu ni uchafu, anatupa kule, anachukua hiki anakiweka hapa. Hapa juu itakiwa kuanzia na yahusu hapa, kama kichwa cha habari kilipojieleza hapo juu, alafu naandika namba, lakini hapa lazima muhuri na imetoka wapi. Lakini wa kukusaidia hii atokee mtu mmoja, umepata barua kutoka, umeambatanisha na barua, anakupa maelekezo. Ndivyo Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye maombi yetu kupanga barua ya maombi ifike kwa Mungu ili Mungu apokee maombi yetu. Yeye anajua wanaingiaje mbinguni, wanatokeje mbinguni, Mungu anatakeje. Roho Mtakatifu ndo anakusaidia. Akifika mahali anasema, baba, huyu mtu ana shida moja mbili tatu, analia. Kuna Biblia moja nikisoma inasema anatoa mlio wa kusikitisha wa huzuni mbele za Mungu anapokuwa anatuombea, mpaka Mungu analazimika atusaidie. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hata kama una sauti nene ama nyembamba. Narudia tena, nimekutana na wahubiri huko bwana. Nilikuwa namwambia baba, nimekutana na wahubiri kabla ya kunipa, na mimi ndo amenialika ni mhubiri mgeni. Kabla ya kuniita kwanza anahubiri yeye. Achana na baba alipokuwa anafundisha seminar hii nani Sunday school. Yaani ibada kama hivi baba angesimama tu anaanza kufunua maandiko, soma kitabu fulani. Anahubiri karibu nusu saa, anaanza kuita wagonjwa aombee. Ndipo anakuja kunikaribisha, nitafanya nini pale? Amehubiri, ameshaombea, mimi nitafanya nini? Na ana sauti. Nakumbuka kwamba washirika wameshiba, wamemshiba baba yao, wewe mgeni unakuja kufanya nini hapa? Watakuelewa. Na ana sauti nzito, mimi yangu nyembamba ya Rwiza.
Nasikia ipo neema ya Bwana katikati yetu. Ninatoa unabii juu yako. Kulikuwa kuna vifungo mama mmoja katikati yetu, lakini wakati niko kwenye maombi nilimwona Roho wa Bwana ameshuka na nyundo akakata vile vifungo na viunzi vya maadui. Wewe mama simama juu.
Mama anasimama juu, alafu amalize, mimi ndo nisimame. Nina lipi jipya? Akigusa tu hivi watu hai, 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 wanapeleka kule. Baadaye jasho limemtoka ndo asema karibu mtumishi wa Bwana, uendelee na ibada. Nitaleta nini? Ashukuriwe Mungu, sileti sauti wala ubabe, namleta Roho Mtakatifu.
Nikimleta Roho Mtakatifu anafanya mabadiliko tu.
Roho Mtakatifu ili akusaidie sehemu kama hizo, mbebe Roho Mtakatifu, mwambie kasimame mwenyewe. Roho Mtakatifu, zungumza mwenyewe, hubiri mwenyewe. Mimi sintahubiri, naomba Roho Mtakatifu simame. Anasimama Roho Mtakatifu. Utaona watu wanaanza kupokea nguvu isiyo ya kawaida. Kuna siku nahubiri, wamekuja wahubiri kutoka Burundi. Wameingia kwenye kanisa na nimealikwa. Mtu maarufu tu, mtumishi wa Bwana, amenialika vizuri. Alipomaliza tu akanikaribisha. Wale watu wakatoa sadaka nzuri kwa ajili ya mtumishi pale. Wakati naendelea kuhubiri na hubiri, watu walikuja mbele, sikutaka kuwaita mbele, walikuja wenyewe wakapiga magoti. Wale wahubiri wale wakubwa wakaja na wenyewe wakapiga magoti mbele yangu niwawekee mikono. Nikajiuliza maana yake nini? Nikachukua mic nikamwambia baba waombee mwenyewe. Lazima uwe na hekima hapo. Nakosana. Use your common sense. Lazima ujiongeze. Sio kila mtu akumwekea mikono. Na hata nikiingia kwenye kanisa la mtu niko makini. Sikuwekei ovyo mikono. Ninakuwa nasikiliza Roho Mtakatifu. Niko makini. Namsikiliza Roho Mtakatifu. Mchungaji akaniambia, umehubiri, umewagusa, wawekee mikono. Nikasema wahubiri hao.
Akasema weka mikono, sio kazi yako, ni ya Mungu. Baada ya ruhusa nikaweka mikono. Kutoka nje pale wakawa wanashangaa sana. Yule mama Domitila akasema ninakuhitaji Canada, una nguvu ya Mungu we kijana. Na mpaka sasa yule mama uwaga anatokewaga na Yesu, anaelekezwa vya kufanya. Yaani ana neema kubwa. Akiwa amelala ghafla anatokea mzee wa siku, anampa maelekezo 1 2 3. Haji mahali bila kuambiwa na Roho Mtakatifu, bila kuambiwa na Mungu haji. Tuachane na yale mazoea, namaliza. My God. Tuachane na yale mazoea. Anaposhuka Roho Mtakatifu unaponena, achana na leo tunanena tu wakavu. Kuna mtu ananena ni mkavu. Ndio maana watu wengine wanashindwa kuelewa, tunawaharibia. Unanena macho makavu tu. Kirabasakata ba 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 ba. Akishuka Roho Mtakatifu anapiga mifupa, mwili, anaharibu kila kitu. Piga ufahamu mbaya, piga macho mabaya, tamaa zote huwa piga kule. Alafu unakuwa umezamishwa katikati ya maji ya Roho Mtakatifu. Alafu unanena humuoni mtu pale. Sasa unanena kisarabu kwamba hapa pana mchumba hapa. Unaona rabasha kama shiturububushika na mama mama ka. Ngwe imekaa vibaya unaipandisha rikota masharabakosa rama mama mama. Tai imekwenda huku rikasapa paramakosi terebekayanda pepapa rishika momosita rababakoso rika mama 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 sitorobo. Umekaa karibu na dirisha randa rabakosa ka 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 ka. Tusimcheze Roho Mtakatifu hivyo. Akishuka Roho Mtakatifu, ukianza unajikuta unashindwa kunyamaza, unatetemeka. Hakuna kusema. Unajua watu wengine wanaogopa kuomba. Nasikia Jehova Shaddai yuko na leso, Adonai mfalme wa ajabu, rapa papa saka da babobo rikota yanda mama mama mama. Kwa sababu kuna hata kama umekaa kuna mchumba wako anatakiwa muoane mwezi ujao. Unaweza ukaomba unajua tunaribugi appearance reception. Sasa kila hivi chumba. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu hautajali hayo. Akishuka mwenyewe original hautajali hayo. Utanena kwa lugha. Unadondoka chini pa wala huumii. Unajikunja pale. Kama unadondoka unadondoka namna hii. Unajikunja riko si riko tata rako sika. Anafanya operation hapo Roho Mtakatifu. Anatembea korasiko bobo satata. Tamaa za mwili zinavunjwa wakati huo. Reko sito raba baba baba keta ta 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 ta. Machozi yanashuka, jasho na loa mwili mzima, unachafuka nguo zote. Ukisimama hivi unapepesuka nini? Nguvu za kawaida zimefishwa. Wewe una nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanakushikilia watu. Nguvu zimeisha mwilini. Mwili lazima upigwe. Hata wewe unashangaa kama mpiga bezi anapiga bezi. Ananena kwa lugha, ameweka bezi pale. Rekosaka babosaka rikobosaka. Mchungaji akisema amen, amen, huyo kwenye bezi. Tunajiuliza huyu alikuwa ananena kweli? Akikushukia Roho Mtakatifu ukianza kunena, hata bezi hutakumbuka kulichukua, hutakumbuka kupiga. Naongea habari za Roho Mtakatifu. Oh my God. Yuko mama alikuwa ameokoka, mume wake akachukizwa na habari za yule mwanamke kuokoka. Kila anapoomba yule mwanamke, mume wake anampiga na mateke, anamsukuma kule. Mambo gani haya? Mama akawa anaendelea hivyo, anaenda. Siku moja mume wake ametoka, akapiga magoti kwenye kaupenuni hivi chumbani, anaomba, ananena kwa lugha. Wakati ananena, mume wake akarudi, sio alisahau nini, kufika nakuta anaomba, akasema huyu nilishamkataza hizi tabia za kuniombea ombea humu ndani. Pembeni kulikuwa kuna panga, Akaichukua ile panga akaondoka nayo nje kimya kimya. Akamkuta yule mtu wa kunoa, akaanza kuinoa upande wa pili. Ikanoleka, akasema Noa, kuna kitu naenda kufanya, kuna mnyama naenda kumchinja. Adui hakuwazii mawazo mema. Kama hakuwazii mawazo mema, yupo anayekuwazia mawazo mema, mchukue huyo.
Na huyo ni mbabe wa maisha yetu, anajua hatima maisha yako. Nataka kusema katika roho wa Bwana, waliosema utakufa hautakufa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jesus.
Akanoa upande wa kwanza, akanoa upande wa pili. Alipomaliza kunoa, akarudi, anakuta yule mama amekazana tu. Mama hana mawazo, ameshazamishwa. Unatakiwa Roho Mtakatifu akuongoze, usimuongoze Roho Mtakatifu. Mwache afanye anachofanya Roho wa Bwana kwenye maisha yako. Usiende shortcut, nyoka tu, hata kama kuna mapori yeye akuongoze cha kufanya. Don't fear, usiogope. Alipokuja yule mwanamke akakuta yule baba na upanga, anakuta anaendelea kunena kwa lugha. Akaenda akasema, naua, natoa kichwa, kama kufungwa nifungwe, sitaki urokore huu. Akanyanyua panga. Aliporusha panga hivi namna hii, inafika kwenye shingo, alisikia kitu kimelia, alafu akaona kama cheche zinatoka. Panga, mama amekorusuka kidogo, alafu kuangalia panga limepinda, anajiuliza kwenye shingo kuna nini? Mama yeye haelewi, pamoja na kuguswa na kuchanjwa kidogo, kuwa kama ushahidi, ili ushahidi, anakuta panga limepinda. Akasema, au nilipiga kwenye mkufu. Akageuza upande wa pili, ili anarusha mkate mke wake. Mama bado ananena kwa lugha, anasema tu akishuka Roho Mtakatifu. Hata ukiwa unasalimiana na watu akikwambia Bwana Yesu asifiwe, utasema tu utashindwa kuitikia. Ile kusema amina unashindwa, sema ndugu, habari za nyumbani. Siku moja tulikuwa tuna mkutano, tuko na mtumishi wa Mungu Boni Mwaitege na watu wengine waimbaji, mimi nilikuwa mhubiri pia. Wakati tuko pale tumefika kwenye ibada, Roho wa Mungu alishuka juu yangu. Nilikuwa naomba nalia, Roho wa Bwana ameshuka. Wanapokuja wananisemesha, wengine wanajaribu kunichekesha, siwezi. Akaja mtu mmoja, namuomba Rwiza na nani tuje tuimbe nao hapa. Nikamwambia haiwezekani. Nikatikisa kichwa, hata kuongea nashindwa. Haiwezekani, nimekamatwa na Roho Mtakatifu. Kanisa pasipo Roho Mtakatifu linakuwa ni pango la wanyang'anyi. Kanisa pasipo Roho Mtakatifu wachawi wanalichezea. Kanisa pasipo Roho na Mtakatifu anakuwa na uchafu wa kila namna. Kanisa sio dampo la shetani la kuleta mauchafu na magonjwa ndani ya kanisa. We need Holy Spirit. Alipopiga mara ya pili ile anagusa kwenye shingo kama amegusa umeme. Akasikia yule mama, yule baba pa! Ikaluka kule ile panga. Yule baba alikamatwa juu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilimkamata yule mwanaume, ikamlusa juu, ikamtupa kule. Yule mama anaendelea kuomba. Yule jamaa alipotupa kule kajazwa Roho Mtakatifu, akaanza naye kunena. Kila kimwangalia mke wake anaona makamasi, machozi yanatoka, baba amechanganyikiwa. Mke wake wanakuja kumaliza, muda umekwenda masaa. Amejazwa Roho Mtakatifu, hata leo kumuongoza sala ya toba hakujulikana. Roho Mtakatifu. Roho Ogasa. Sasa siku moja niko mahali tuko, wamekuja wazungu wamejipanga pale. Yule mchungaji akasema, Rwiza omba. Sasa wazungu wako hapa na tunatakiwa tukalale, tumeshakula. Akasema usijali, wewe omba tu Kiswahili. Nikasema Roho Mtakatifu, maana yake nini kuomba katikati ya hawa weupe? Unanifundisha nini? Nikasema hapana, ninaomba kwa Kiingereza. Nikasema Roho Mtakatifu, lugha ya mbinguni sijaisomea shuleni, ilishuka yenyewe, Kiingereza kitashuka. Nikasema let us pray. Close your eyes everybody. Chezea Roho Mtakatifu.
Kwanza jiamini. Jiamini mahali popote. Fanya biashara unajiamini. Nenda kaone kiwanja unajiamini.
Nenda kaulize magari, hata kama hela huna. Uliza gari hili ni shilingi ngapi? VX. Uliza. Una Roho Mtakatifu. Fanya biashara unajiamini. Amen. Mama, tafuta ramani ya nguvu. Wazazi, tafuteni ramani za nguvu. Msijenge vijumba vimeegamia upande. Piga nyumba ya maana. Ikiwezekana piga gorofa. Mungu anakuletea hela. Tunaye Roho Mtakatifu. Vyote ni vya baba yetu. Roho Mtakatifu yupo anatusaidia. Unaweza kuwa bilionea, ni maskini kwa sababu hujatambua haki zako za kimsingi. Roho Mtakatifu. Tunaweza, tunaweza. Ndugu Yesu zangu nawaona hapa, tunaweza hawa watoto wetu tukawa shirika la ajabu ambalo linamiliki pesa. Yaani tuko rohoni lakini mwilini lazima pesa ziwepo na majumba. Itakiwa nimeona mmekuja na nani na pikipiki. Kwa nini tusio na magari yetu? Zimeongozana, magari yameongozana, nafika mahali hapa. Tunashuka. Watu wanajua ni wakina nani hawa, wanasema tu ni watu wanaoshughulika na watoto. Kivipi? Mnawadhamini? Hapana, mdhamini wetu ni Roho Mtakatifu. Inawezekana. Yanakuja mabasi yanazungukia watoto, mabasi yetu yanazungukia watoto, wanakula chakula, chips, crisps, mayai, wana maziwa, watoto wanachezea pale, wanafurahia. Huu ndio muda wetu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. My God. Jesus. Unamtaka Roho Mtakatifu? Uko tayari? Nani yuko tayari? Usinyoshe mkumbo kama unataka kweli. Uko tayari? Roho Mtakatifu yuko juu yako. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Funga macho yako hapo ulipo. Tulia kimya. Nguvu itashuka kwenye kiti hapo ulipokaa. Utaona unachukuliwa na Roho Mtakatifu, alafu anazama ndani yako. Vipo vifungo vinavunjwa sasa hivi. Kuna watu wanapokea ujazo usio wa kawaida sasa hivi. Anashuka Roho rafiki yetu, ana power. Yes. Yes. Yes, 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 yes. No, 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 no. Yes, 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 yes. Ah, come on. Hori, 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 hori. Hautaweza kustahimili hapo ulipoketi. Anatembea Roho Mtakatifu, anafanya maajabu yake kwenye maisha yako.
Sororo kerere reko shapa robe kesi repopopo kore renopa robiko sike remopapapa rakasanorebe koriamo reshapapa kota renoperama roparama renoto rakosapapa rakoyamamama rebobobobo resala reko ri ka repa re sako reparama repanama reparama.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Kuapisha kwa moto. Toka. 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 Toka.
Yes, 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 yes. Tunaachilia uhamisho, naachilia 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 uhamisho wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu.
Upepo, upepo, upunge tena kama